Umesikia rafiki yangu? Hii nyumba nzuri sana hii. Yaani mimi sinaga kawaida kuwatafutia wateja wangu nyumba zisizoeleweka. Hapa utakaa mpaka utachoka wewe mwenyewe. Mama nyumba ukimpatia hela yake ya kodi tu wala hana habari na wewe. Au sio? Sasa wapangaji wengine wakiondoka, unanipigia simu kama ulivyofanya hili. Mimi siwezi kutafutia wapangaji wasioeleweka. Mwenyewe unanielewa, sijai kuangusha. Au sio? Mzee baba, tuamke.
Halo boss Kim. Ni nzuri nzuri. Ndio. Nzuri, nashukuru Mungu. Eh. Aha, si pale pale. Sawa. Si ndio? Basi sawa, nimekuelewa. Haya.
Mteja gani huyo?
Anaitwa Kim.
Kim. Mbona kuniambia kuhusu yeye?
Ah.
Sasa kamata hii hapa. So nakumbuka kuna ile tena ulikuwa unanidai. Ina maana tumemaliza sasa.
Sawa. Umesikia bwana? Huyu jamaa nimempangisha nyumba kule juu kule. Miaka 15 iliyopita alikuwa anaishi Zimbabwe. Sasa amerudi hapa nyumbani, anadai ana mjengo wake, anataka nimsaidie. Sijajua. Hii simu aliyonipigia ndo ananiita kwa ajili ya jambo hilo au vipi?
Ana mjengo wake? Anataka kuuza au?
Ah, si unajua mimi dalali wa kimataifa mzee. Eh? Hata kama atasema anataka kujenga au kuukarabati, mimi pia inawezekana. Si unakumbuka kwamba mimi mjomba wangu ana kampuni ya ujenzi na nilikuwa nafanya kazi zamani? Sema tu yeye mwenyewe ananiforce kila siku, njoo ufanye kazi, rudi ufanye kazi, ila tu mimi mwenyewe nakataa.
Sasa mwana, kwa nini usirudi ukale mshahara? Au unapenda kuzurura zurura hivi?
Ah, tatizo ana machawa wengi sana. Yaani ana machawa wengi wamemzunguka. Alafu wanazingua sana. Kila ukipeleka dili wanapangua juu kwa juu. Lakini kama Laskimu atanipa dili ya inahusiana na mambo ya kujenga, hiyo tenda nitaipeleka. Na mimi nitapata pasenti yangu.
Halo katibu. Leo ni usiku tuliokubaliana kwa ajili ya ule mkopo wa vipimo na tiba. Ndiyo sawa. Lakini leo mwanangu alivyoamka kikweli hakuamka vizuri kabisa. Ametupa wasiwasi sana. Tafadhali naomba tuonane leo kama tulivyoahidiana.
Huyu katibu ndio yule katibu wa chama chetu. Ni kuhusu ule mpango wenu wa mkopo ni?
Ndio yeye, lakini simuelewielewi, sio hata umekutwa na nini wa watu.
Lakini Zaka, hili tatizo la mtoto wako linalomsumbua si ndio kama lile la yule pacha wake aliyopita?
Na hilo ndio linalotupa wasiwasi. Kwa mfano kama leo hakuamka vizuri kabisa, yani ametupa wasiwasi sana.
Kwani ni ugonjwa gani huo? Hujawahi kusema, unajua. Wa kurithi au?
Daktari alipokuwa anajaribu kuokoa maisha ya mtoto wetu, aliniambia ule ugonjwa ni wa kurithi. Yaani kati yetu sisi inawezekana mmoja wapo ana asili ya huo ugonjwa. Lakini nahisi itakuwa ni mimi, kwa sababu mimi ndo sijui historia ya utotoni kwangu.
Na labda ulishawahi kutumia dawa za asili?
Wala hatujawahi kuthubutu. Hivi ulishawahi kumuona akiwa katika huo ugonjwa? Hey. Yaani kwanza analegea. Yaani kama anakuwa mtu amelewa hivi pombe. Alafu anakakamaa. Sio unaona vizuri, akakamaa hapo anazimia.
Na kuzimia bora kwa karibu na hospitali. Lakini kama tukiwa mbali hospitali bro, anaweza akazimia hata siku nzima.
Sasa ni ugonjwa gani wa ajabu hivi?
Na ni ugonjwa wa ajabu kweli. Vipimo vyake pekee milioni 2. Yaani hapo vipimo ndio vituambie kwamba tiba kiasi gani. Yaani hapo unapima tena kwenye hospitali kuu ya taifa. Unapima alafu vipimo ndio vinakwambia bwana matibabu yake ni kiasi gani. Japokuwa tumeshauriwa at least tuwe na milioni 4 kwa vyote viwili, yaani vipimo pamoja na tiba. Bro, yaani ugonjwa wa kitajiri wanatufuata sisi watu wa kimaskini. Tutakufa vibaya sisi.
Ah, I say, pole sana ndugu yangu.
Bwana pamoja mzee.
Pole sana ndugu yangu.
Mimi nafikiri tutawasiliana.
Basi haina shida ndugu yangu.
Ngoja mimi niingie hivi.
Ah, haina shida.
Zaka, nilitaka nikupigie simu.
Kwa nilivyopagawa nilishindwa kabisa kusubiri simu yako katibu. Nimeona bora nifike. Lakini leo ndio siku ya ahadi yetu tuliyokubaliana. Au utakuwa umesahau?
Hapana, sijasahau. Ndio maana nataka nikupigie simu ili tuweze kuzungumza.
Sawa, niko hapa, tunaweza kuzungumza. Unajua katibu, ili swala mimi linaniumiza sana kichwa. Sana. Yaani nakosa usingizi, nakosa amani, sina raha.
Nilifikiri labda wewe na nduguzo umeanza michango na sijui umefikia wapi.
Mbona unanitisha? Mliniahidi kunisaidia. Michango tena?
Kiukweli swala lako limekuwa gumu. Bodi imekaa, imepiga mahesabu, lakini pia chama kina majukumu mengi. Kwa mfano, kuna wale madalali watano, wote wanahitaji pesa ili waweze kusaidiwa.
Sijakuelewa. Naomba unieleweshe tafadhali.
Tuseme imeshindikana. Labda uombe tena mkopo upya, uandike barua yako na uombe robo ile pesa uliokuwa unaitaka. Lakini pia uchangishe mchango kwa wadau. Mimi nitakusaidia.
Katibu, hakuna muda wa kusubiri. Hakuna muda wa kusubiri katibu. Mtoto wangu ana hali mbaya. Yaani shilingi milioni 4 ya kusubirishwa. Hilo si dili langu moja tu katibu. Basi tu mambo hayajaenda sawa. Au mnataka nimpoteze kama nilivyompoteza mwingine? Hilo hamlioni nyinyi? Hata sijui kwa nini nipo katika hiki chama. Sijui, sioni hata msaada wake.